Kupewa vinono ama kuahidiwa vinono niliviacha, si kwa sababu yangu, kwa sababu ya watu wa Kilifi, kwa sababu watu wa Kilifi tunateseka. Na wakati niliposema watu wa Kilifi wanateseka, niliambiwa I should not bother about the people of Kilifi. Na nikaambiwa ya kwamba mimi nitapewa nafasi ya uwaziri. Lakini mimi si kama wale. Niliacha hiyo ofa na nikasema nitawapatia watu wa Kilifi nafasi to exercise their democratic right in the ballot to elect their governor and these other leaders. Nataka niwaambie hivi, watu wangu wa Kilifi, munavyoviona hapa, haya ni mabonde haya ambayo yanapita magari ya maji yakienda kumimina kule. Mimi nina uwezo wa Buza. Wale ambao hawana uwezo wanafanya nini ndani ya Kilifi? Ziko wapi zile bilioni za maji, bilioni 2 kutoka 2022-23? Yoko hapa wanaogombania viti, Mheshimiwa Oscar Wanje, mbunge wetu anayekuja hapa Malindi, Mheshimiwa Samuel Nzai, mbunge wetu anayekuja kule Magarini, Mheshimiwa Kalama almaarufu Kalama Wehu, mbunge wetu anayekuja kule Kilifi North, ma MCAs wetu walioko hapa, Mheshimiwa Rashid Odhiambo wa hapa Malindi Town Ward, Mheshimiwa Karisa Ngirani wa kule Ganze Ward. Kuna wengine? Haya, na wale aspirants wote ambao wamefika hapa, kwa sababu ni wengi sana sitaweza kuwataja. Ndugu zangu wale wametoka katika makao makuu ya Wiper, namuona wakili wetu shupavu Wakili Ndegwa hapa, yuko hapa, na wengine wote ambao wameandamana na Mheshimiwa Daktari Stephen Kalonzo Musyoka. Karibuni sana katika boma la Mheshimiwa Aisha Jumwa. Hapa ndio nyumbani, Your Excellency. Na leo nimechukua nafasi hii nikasema ya kwamba nimshukuru Mungu maana nimebarikiwa kuhost one of the flag bearers katika muungano wa United Alternative Government. Mimi nataka nisichukue nafasi kubwa, lakini nataka nieleze ya kwamba Mheshimiwa Daktari Kalonzo Musyoka, hawa unaowaona hapa ni opinion leaders wa Kilifi County yote. Ni wengi, lakini wamekuja wachache kwa sababu hatungeweza kuwaita wote, lakini wengi walio kule mashinani hivi sasa wanaoangalia mkutano huu. Mimi watu wangu wa Kilifi, nilikuwa UDA na kila mtu anajua. Nilivaa njuga na nikaitembea Kilifi na Pwani na Kenya nzima kwa ujumla. Lakini kila jambo lina mwisho. Hakuna mvua hata ikanyesha na mawe ambayo haiwezi kukatika, na hakuna urefu usiokuwa na mwisho. Wangu mimi ni wa uchungu mbaya sana. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kilifi, Pwani na Kenya nzima ya kwamba mimi nimesimama kidete na nikasema nitasimama na watu wa Kilifi. Baada ya mimi kupewa vinono ama kuahidiwa vinono, Niliviacha si kwa sababu yangu, kwa sababu ya watu wa Kilifi. Kwa sababu watu wa Kilifi tunateseka. Na wakati niliposema watu wa Kilifi wanateseka, niliambiwa I should not bother about the people of Kilifi. Na nikaambiwa ya kwamba mimi nitapewa nafasi ya uwaziri. Lakini mimi si kama wale. Niliacha hiyo ofa na nikasema nitawapatia watu wa Kilifi nafasi to exercise their democratic right in the ballot to elect their governor and these other leaders. Nataka niwaambie hivi, watu wangu wa Kilifi, munavyoviona hapa, haya ni mabonde haya ambayo yanapita magari ya maji yakienda kumimina kule. Mimi nina uwezo wa Buza. Wale ambao hawana uwezo wanafanya nini ndani ya Kilifi? Ziko wapi zile bilioni za maji, bilioni 2 kutoka 2022-23 mpaka hapa tulipofika? Kilifi haina maji. Tukitoka hapo, madawa hospitalini hakuna. Tukiangalia watoto wetu hawasomi. Na kinachosikitisha zaidi ni mashamba yetu yanavyoibiwa hivi sasa, na yale madini kule Vitengeni yanavyoibiwa, na yale madini kule Ganze yanavyoibiwa, na watu wameachwa katika hali za uchochole. Kwa sababu hiyo, I chose Kilifi over myself. Nilisema interest zangu zikae kwanza, mimi niende nikasimame tuikomboe Kilifi. Your Excellency, mimi naomba kusimama na ninasimama kuikomboa Kilifi. Your Excellency Daktari Kalonzo Musyoka, nimeisoma shati uliovaa huko nyuma, wewe unasema tukomboe Kenya. Mimi ndugu zangu, uamuzi niliouchukua mimi sitarudi nyuma. Kilifi lazima tuikomboe. Kilifi kama kaunti nyingine yoyote ni lazima ichague gavana. Katika katiba hakuna gavana wa broad based. Ni watu wa Kilifi wapewe nafasi, na Mombasa na Pwani na Kenya wachague magavana. Hatuwezi kusukumiwa mtu kwa sababu yeye ni agent wa wale watu wengine kuja kuipora Kilifi. Wafanyikazi wa Kilifi wanateseka. Nimewasikia kilio chenu. Nimesikiza contractors, nimesikiza suppliers na service providers wa Kilifi County. Kilio chenu kimesababisha wengine wenu mumepoteza maisha. Nimekisikia kilio chenu. Nimesikiza kilio cha yale mashamba vile yanavyoibiwa in the name of settling squatters in Coast, in Kilifi. Mimi nataka niwaambie, mashamba yanaibiwa na kuja kusimama kiongozi kusema ati tunapewa nafasi sisi ya kununuliwa mashamba na mashamba watu wanakuwa settled. Nataka niwaambie, huo ni ulaghai wa hali wa juu ya juu sana. Ukiwa ulikuwa ndani na mgonjwa na nikitoka nikikwambia huyo mgonjwa yuko mahututi, tuanze kutafuta sanda. Kwa hivyo nawaambia, kwa sababu nayajua, hakuna atakayesimama na Mkilifi wala Mpwani katika wale ndugu zangu walioko katika hii serikali. Wale wote, kila mtu aliambiwa ni lazima nipite ndio wewe uwe waziri, ni lazima nipite ndio wewe uwe kitu fulani. Ndio maana unawaona wote, uwaziri hakuna tena, kila mtu yuko ground kutafuta, na sisi ndio tunaotumiwa kulitimiza neno hilo. Lakini nataka niwaambie, kama nilivyotangulia kusema, Aisha Jumwa was not born to blend. Aisha Jumwa was born to stand out. Na mimi nimesimama kidete kuwaambia ya kwamba wao kama wameungana kama viongozi, mimi nimeungana na wananchi wote wa Kilifi na Pwani na Kenya. Tunaelewana? Gavana aliyeko si gavana wa Kilifi. Gavana aliyeko ni gavana wa watu binafsi. Walikaa wakasema you cannot bend Aisha Jumwa. Huyu ndio mtu boze boze hundimaye kumuzanya na hukahendage hukilifi. Lakini Jumwa kavidimikika. Inanipa uchungu Kilifi. Watu wako na kaunti zao. Kilifi yetu hii imekuwa branch ya Mandera. Nataka niwaambie, ninasimama kuiclaim Kilifi, kuirudisha Kilifi kiwe Kilifi County. The decisions that are made in Kilifi County, yule anayetufanyia maamuzi sio mtu ambaye anastahili kutufanyia maamuzi. Gavana amekuwa hayupo, ofisi yake mwenyewe mpaka manyasi yamejaa hapo kuonesha huyu mtu alipotea kitambo. Nataka niwaambie hivi, mimi kama Aisha Jumwa nawaahidi ya kwamba tutazilinda rasilimali na mali za watu wa Kilifi jealously. Madini yale ambayo watu wa Ganze walibarikiwa nayo yanaenda kufanya wengine matajiri, wakati watu wa Ganze wanaishi katika uchochole. Wameshikana kutumaliza, lakini nataka niwaambie kwa uwezo wa Mungu na hii timu ambayo iko hapa, tutaikomboa Kilifi, tutaikomboa Kenya. Wamenipa vitisho, vitisho, na naomba muwe tayari, kwa sababu hivi sasa wanasema wamepoteza kura kila mahali, wameitegemea hii Coast. Lakini nataka niwaambie watu wangu wa Coast, kura yako ni kama ya mtu wa Central, kura yako ni kama ya mtu wa kule Rift Valley. Sisi zetu hapa kama ndo wamezitegemea, nataka niwaambie watalamba lolo. Watafanya nini? Watafanya nini? Ati walikuwa wanasema tunangoja siku ile Aisha atatangaza ndo atatujua sisi ni kina nani. My friend, mimi wakati niliposimama na Raila Odinga niliwekwa ndani mara za kuhesabu. Wakati nilishikana na William Ruto niliwekwa ndani mara nyingi sana. Wale wanaojipiga kifua kwanza hawajawahi lala ndani hata siku moja. Kwa hivyo wao kama wanajiita mabepari wakaonje seli kwanza. Mimi nilikuwa kule the Pangani 6, mimi nilikuwa mmoja wao. Nikaja hapa kwa sababu nilikuwa na Mheshimiwa Ruto, nikaekwa ndani mara kadhaa. Na hivi sasa kama ilikuwa yeye pia amepanga, mimi nataka niseme ya kwamba watu wangu, watu wangu, watu wangu, watu wangu, watu wangu, nataka msimame kidete na tuwaambie tukitoka hapa ya kwamba tumeamua. Wanavyosema, wanasema wanataka siasa za amani. Wakifanya mikutano yao wafanye, na mimi nikifanya waniruhusu nifanye.
Jaribu kukuandama ndio utajua.
Tunaelewana? Tuko pamoja? Niseme nsiseme? Nataka kuambia watu wangu.